Hujambo na uhali gani mtazamaji wetu wa JAI Online TV? Tukiwa tunaendelea mbele na vipindi vyetu vya madrasa, leo tumetembelea madrasa tu Rawdatul Janna iliyopo Bububu Kisima Majongoo, tukiwa sambamba na wanafunzi wa ZDU katika kada ya ustawi wa jamii wakiendelea kufanya ziara ya utoaji wa elimu ya udhalilishaji. Utakuwa nami mtangazaji wako ni mimi Zufa Sultani Ali, na kusiungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu.
Kwa majina naitwa Abdul Hamid Masudi Suleiman, ni mkuu wa idara ya elimu na ushauri nasaha kutoka ZUSWA. Nimezungumzia ZUSWA. ZUSWA ni taasisi ya wanafunzi wanaosoma kada ya ustawi wa jamii, yani social work. Lengo na mazumuni kutoka zetu Tunguu kufikia hapa kuja kutoa masuala mazima ya elimu ya udhalilishaji. Namna gani tutajiondoa kwenye masuala ya udhalilishaji. Udhalilishaji wanafanyiwa wakina nani? Ukiangalia sasa hivi ripoti mbalimbali, ukiangalia kwa tathmini, wanaofanyiwa udhalilishaji ni watoto, sawa? Kwa hiyo tumeona tuandae program maalum ya kuwapa elimu ya udhalilishaji watoto wao wenyewe ili waweze kujikinga na haya masuala ya nini? Ya udhalilishaji. Lakini naomba elimu hii ambayo tutakupeni hapa isifikie humu chuoni tu, tunaomba muitoe nje ya chuo, nyumbani huko, manjiani, barabarani, hata maskulini, sawa? Unapomwona mwenzako anafanya kitendo tu kinaashiria udhalilishaji, unatakiwa umpe elimu hiyo, hata kama mama au baba, sawa? Sisi sote kwamba tunajifunza, huyo baba mama bado anaendelea kujifunza kwa sababu bado yuko hai na yupo ulimwenguni, sawa? Haya, kuendelea, nini maana ya udhalilishaji? Moja kwa moja niende kwenye maana ya udhalilishaji. Maana ya udhalilishaji ni uvunjwaji wa haki na sheria ya mtoto na kumpelekea madhara ya kimwili, kiakili, kisaikolojia na kingono. Mmenielewa maana yangu eh? Nimesemaje? Ni uvunjwaji wa haki na sheria za mtoto na kumpelekea madhara ya kimwili, kiakili, kisaikolojia na kingono. Mmenielewa? Hapo tutakuwa tumezungumza maana ya nini? Maana ya nini tumezungumza? Sawa. Kuna aina ngapi za udhalilishaji? Mtoto mzuri anaambie kuna aina ngapi za udhalilishaji ambazo anazifahamu yeye tu, aina tu anitajie.
Kwa majina naitwa Abdulnasir Rajab Hamis Juma. Kuna aina mbili za udhalilishaji: udhalilishaji wa kimwili na kijinsia.
Itaje? Ndio. Jinsia. Mwenzetu kasema kuna aina mbili za udhalilishaji, udhalilishaji wa kimwili, udhalilishaji wa kijinsia. Mwanafunzi mwingine wa kike mwisho huko. Nilisema kwamba msikilize, nitakuwa nateua mwisho kabisa. Njoo tuambie. Mwenzetu katuambia mbili, wewe zako ngapi?
Kwa jina naitwa Hamida Kombo Ismail. Kuna aina mbili za udhalilishaji: udhalilishaji wa kimwili, udhalilishaji wa kiakili.
Uzalishaji wa kimwili, uzalishaji wa kiakili. Jamani, mwasikia wenzetu eh? Lakini sisi kwa level yetu hapa, umri tuliokuwa nao, tunatakiwa tujue kuna aina nne za udhalilishaji ambazo zinatokea kila siku mitaani, barabarani, sehemu skuli, chuoni, hizo ambazo tunapaswa kuzijua. Wenzetu wamejaribu kwenye aina hizo nne, wamezungumza. Mmoja akasema kimwili, mwingine akasema kiakili au kisaikolojia. Mimi nitaongezea kijinsia, uzalishaji wa kijinsia, lakini pia kuna uzalishaji wa kingono. Mmenielewa? Uzalishaji wa kimwili. Uzalishaji wa kimwili ni matendo yote yale ambayo utamfanyia mwenzio, binadamu mwenzio ndani ya mwili wake na kumpelekea maumivu au madhara. Hiyo itakuwa ni maana ya uzalishaji wa nini? Wa kimwili. Kwa mfano, mwalimu wa chuoni kakuhifadhisha jana, sawa, lakini kile kipande hujakielewa. Mwalimu wa chuoni kakupiga kupitiliza, si kama sikupige, anatakiwa kupige kiasi tu, au nyumbani kule mama umefanya kosa, anatakiwa kupige kiasi tu, lakini akikupiga kupitiliza anaweza kukufanyia udhalilishaji. Si anaweza, ndo kukufanyia, kwa sababu mtoto yoyote anatakiwa umwadhibu kidogo tu, usimwadhibu kile mpaka unampelekea tena unampasua au. Umenisikia vizuri? Tunakwenda aina nyingine. Tumeelewa kimwili hapo? Nikiuliza swali fresh hapo. Ni matendo yote ambayo utamfanyia mwenzako na kumpelekea madhara wapi? Ndani ya mwili wake. Kwa mfano, kumchoma moto, kumpiga, tunacheza zile nini kokwa za ubuyu zile. Unampiga mwenzako ya uso, unamfanya awe chongo. Sawa? Anakuwa haoni. Hamjai kusikia hizo? Wazee kule nyumbani mkicheza hizo haukatazeni.
Kwa hiyo ni njia au ni sababu ambazo zinapelekea udhalilishaji hizo. Kwa hiyo mnatakiwa muziache hasa kwa sasa hivi. Mmenielewa? Tunakwenda aina nyingine ya udhalilishaji wa kisaikolojia au kiakili. Hii ni upi huu? Huu tunafanyiana sana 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 sana, hususan sisi wanafunzi, lakini pia baadhi ya walimu, na wanafanya pengine kwa kutojua, au nyewe wanafunzi pia mnafanya kwa kutokujua. Mmenielewa? Yaani labda kwa mfano mwanafunzi kakuchukulia buku lako lakini hajakwambia, lakini yeye kachukua sio kwa nia mbaya, kachukua pengine aandike tu kile ambacho kakikosa. Wewe unakuja nawe, vipi wewe, babako hana uwezo wa kukununulia buku au? Mwangalie uso wake kama chura. Umeona? Sasa mwanafunzi ambaye umemtolea maneno yale pale anapata stress, na stress ni msongo wa mawazo. Kuna baadhi ya watu humu, yani ukiwaambia maneno kidogo tu unakuta akili yake tayari kishajijenga, yani mimi ndo babangu hana uwezo, sio kama hana uwezo. Yani kitendo kile cha kujiuliza maswali, mimi kanita uso kama chura, kwa hiyo mimi nimefanana na chura nani, umeona? Muda wa kufikiria kile alichohifadhishwa chuoni anakosa. Muda mwingi anawaza yale maneno ambayo umemtolea. Kwa hiyo matendo yote ambayo utamfanyia mwenzako na kumpelekea madhara ya kiakili au kumpelekea msongo wa mawazo, kuna wengine wanaathirika zaidi mpaka wanapata maradhi ya wasiwasi kwa yale maneno tu. Lakini unamtukana, kuna watu wengine hawapendi kutukanwa. Sisi Afrika huku ukitukanwa unaona kawaida tu, lakini mtoto wa kizungu ukimtukana, yani umemkosea kweli. Yani ukimnyoshea tu zile ishara, kuna baadhi ya ishara tu mzungu ukimnyoshea, basi ugomvi umeutafuta. Na sisi twende huko. Kwa nini mtu anamtukana mwenzake kwa kisa gani? Sawa? Tukija upande wa dini hata haipendezi na ni dhambi kabisa, si ndio? Tunatakiwa tuishi kwa upendo, lakini tukiwa tunatukanana ndio upendo huo utakuwa haupo. Usafi ambao umezungumziwa utakuwa haupo. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo jamani, mtu anapokukosea mwambie, he, siku ya pili hili buku langu au hii penseli yangu ulikuwa unambie, sawa, uniazime. Lakini usimtolee maneno kiasi kwamba ukamuumiza yule mwenzako akajisikia mnyonge. Kitendo cha kujisikia unyonge ndo udhalilishaji wenyewe ule. Lakini tunakwenda wanafunzi wengine hapa tunasoma skuli za mbali, sawa, kwenye magari mle, konda anakutolea maneno, mwambie sasa konda, konda, usinitolee maneno, unanifanyia udhalilishaji, tena sema kwa sauti kubwa, sawa.
Kwa majina naitwa Latifa, Madam Latifa Abdallah Hamad, ni memba kutoka ZUSWA, Zanzibar University. Kwa upande wangu mimi nitazungumzia madhara ya udhalilishaji. Si tumeshaambiwa na Mr. pale kama kuna nini aina za udhalilishaji. Mimi nitazungumzia madhara tunayopata ya nini udhalilishaji. Madhara yamegawika kwanza katika sehemu mbili. Kuna madhara ya hapo kwa hapo na kuna madhara ya muda mrefu. Madhara ya hapo kwa hapo, kwa mfano, yapo madhara mingi lakini nitazungumzia baadhi. Kuna majeraha. Pindi pale mtoto atakapofanyiwa udhalilishaji hususan wa kingono, wa kimwili, anakuwa anapata nini? Majeraha. Anapata nini? Ehe, anapata majeraha. Kwa mfano nyumbani umepigwa. Hatusemi kwamba kupigwa ni udhalilishaji, lakini kuna kupigwa ile mpaka kupitiliza, mama anakupiga mpaka anakufunga kamba, au baba anakupiga mpaka anakufunga kamba. Huo ni nini? Ni udhalilishaji. Kwa hiyo lazima utatoka maalama, utatoka vidonda, au sio? Ehe. Lakini pia kuna nini? Kuna madhara mengine ambayo ni nini? Hupelekea nini? Vifo. Hupelekea nini? Vifo. Kwamba ukifanyiwa udhalilishaji pia kupitiliza unapelekea nini? Kufa. Kwa mfano, kuna kesi moja imetokezea huko mikoani. Kuna baba alimbaka mwanawe mpaka nini? Akafa. Ndiyo, kambaka mwanawe mpaka nini? Akafa.
Au kuna kesi nyingine, kuna mtoto yeye alichukua viazi nyumbani, alikuwa anaona njaa, kwa hiyo akachukua viazi, vile viazi akaenda akapika akala. Kula, mamake akaja kuja akamwambia kwamba mama, nimechukua viazi nimekula. Alichokifanya yule mama, alimchukua akamtia mafuta ya taa akamwagia mwili mzima, akisha akamchoma na kibiriti. Baadaye yule mama akakimbia. Mpaka sasa hivi huyo mtoto yuko ICU, hatujui sasa kama atapona ama atakufa. Mupo? Ehe. Na madhara ya tatu, madhara ya tatu yanapelekea nini? Maradhi. Yanapelekea nini? Kwamba uzalishaji unasababisha nini? Maradhi. Kwa mfano mtoto atakapobakwa, kuna madhara, kuna maradhi ya kingono. Mnanifahamu? Kwa mfano ukimwi, kuna nini? Kwa mfano ukimwi, kuna pangusa. Hayo yako aina nyingi ya maradhi watu wanayopata wakifanywa uzalishaji wa kingono. Haya. Na tumesema kwamba kuna aina mbili za madhara, ya hapo kwa hapo na ya kwa muda mrefu. Ya kwa muda mrefu kwa mfano kuto kutimiza malengo yako ya kielimu. Kuto kutimiza nini? Malengo yako ya kielimu. Lakini madhara mengine ni msongo wa mawazo pamoja na stresi. Msongo wa mawazo na nini? Mr. alituambia pale kwa mfano kuitwa majina mabaya, mama anakuita we mbwa, we paka, o hamwitu nyumbani. Kwa hiyo huo ni uzalishaji.
Nadhani mmesikia kuhusu udhalilishaji. Ehe, mi upande wangu nitazungumza kuhusu haki za mtoto. Sawa? Na ni muhimu kujua haki za mtoto kwa sababu zinapovunjwa hizi haki ndo inatokea nini? Udhalilishaji. Sawa? Haya, nani ataniambia nini haki kwanza? Nani haki? Hakuna anojua? Haya, njoo.
Jina langu naitwa Rumaisa Hamadi Osman.
Ehe. Nini haki?
Haki ya kupata elimu.
Ehe, nzuri. Haki. Haki, kwanza tujue nini maana haki. Haki ni kitu ambacho sote binadamu tunatakiwa tu nini tupate, ndio maana haki, sawa? Yaani kama binadamu kuna vitu tunatakiwa tupate, hivyo ndio tunaita nini? Ehe, wengi hapa wamekuja wamesema haki ya kupata elimu pia ni miongoni mwa nini? Mwa haki za mtoto. Haya, haki ya mwanzo kabisa ambayo kila binadamu anatakiwa apate akiwemo na mtoto, haki ya kunini? Haki ya kuishi. Haki ya kunini? Haki ya nini? Ya kupata malazi, mavazi, chakula. Hiyo hamjaitaja nyote au hampati haki hiyo? Sasa mbona hamjaitaja? Kwa hiyo kama mtoto anatakiwa apate malazi, apate mavazi, apate na nini? Ehe, nzuri sana. Takbir. Haya, na haki ya mwisho ambayo mimi nitaisema ni haki ya kusikilizwa. Haki ya nini? Mie hapa naongea halafu hamnisikilizi, mnanipa haki yangu? Sasa mbona hamtulii mkanipa haki yangu ya kunisikiliza? Na wewe ukija hapa mbele ukiongea nisikusikilize, nitakuwa nimekupa haki yako? Kwa hiyo mwenzio akiongea mpe haki yake ya kunini? Haya, asanteni sana.
Nipo hapa mbele yenu kuzungumza kuhusiana na wajibu wa mtoto. Tumeambiwa kuhusu haki muda si mrefu Mimi nitazungumza kuhusiana na wajibu wa mtoto. Nini wajibu wako wewe mtoto kwa na akipatia akimaliza tunampongeza, Tunampongeza kwa pamoja, msilale. Shusha mikono mpaka amalize, atanyosha mwingine. Jina lako?
Kwa majina naitwa Abdunasir Rajab Hamis Juma. Haki ya kupewa nini?
Haki ya mtoto.
Haki ya mtoto kupewa elimu.
Nzuri. Mwingine mwanamke sasa hivi nataka. Ukti hapo njoo. Msifanye zogo, kimya kimya. Mwenzetu kasema haki ya nini? Wajibu wake wa nini wa kwanza kasema? Kupata elimu. Na wewe jina lako?
Kwa jina naitwa Muzdalifat Hamadi Juma.
Toa sauti.
Kumtii na kumsikiliza mzazi wake.
Anasema kumtii na kumsikiliza mzazi wako. Ndio wameeleza ni upi wajibu wa mtoto kwa jamii na kwa wazazi kwa ujumla, sawa? Wingi wao wamepatia, Na nimegundua watoto wa madrasa hii mashallah wana akili. Mungu awazidishie. Tayari? Haya, kwa kuongezea wajibu wengine wa mtoto, wajibu wako unatakiwa cha mwanzo umtii nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa? Kwanza unatakiwa umtii nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamtii vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ufate yale ambayo ametuamrisha. Moja kati ya jambo ambalo ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya nini? Kuswali. Mnaswali nyie? Mnafundishwa kuswali? Tunatakiwa tuswali. Huo ni moja wa nini? Wajibu wako. Chengine tunatakiwa tuwatii wazazi wetu wawili ambao ni nani? Baba na mama. Sawa? Sio mama anakutuma unakataa, baba anakutuma unakataa. Haitakiwi. Sawa madam? Cha tatu tunatakiwa tuwatii wazazi wetu vipi? Wawili. Na sio wazazi wawili tu, pamoja na ndugu na jamaa wengine. Sawa? Tuwaheshimu. Cha tatu, wajibu wako, una wajibu wa kujilinda kama mtoto. Sawa? Unajilinda vipi? Unaepuka na yale mambo ambayo wewe yatakuletea madhara. Vijana wenzangu huko, unaepuka na mambo ambayo wewe yatakuletea nini? Madhara, mambo mbalimbali. Ukishakuona njia hii umepita kwa babu anakutakuita, humuelewelewi, kesho usiipite. Sawa? Mtu sijui mwenzako shoga akakushawishi sijui twende sijui kuna mtu sijui anatugea nini sijui, usiende. Sawa? Huo wajibu wako mwingine. Tayari? Wajibu mwingine wa mtoto tunatakiwa tayari tujilinde. Kujilinda tayari unatakiwa ujilinde. Ujilinde wewe mwenyewe kwanza kabla ya kulindwa. Kujilinda ni kwa njia tofauti tofauti. Sawa watoto? Kitu ambacho kikubwa zaidi kilichotusukuma kupita madrasa, skuli za msingi na sekondari kutoa elimu hii ya udhalilishaji ni kutokana na hali ilivyo. Janga la udhalilishaji lipo na kila siku linazidi kukua, kwa sababu kesi baada ya kupungua zinazidi. Kwa hiyo sisi kama ZUSWA tukaona ipo haja ya kushuka chini zaidi kwa wahusika wale ambao wanafanyiwa ili tendo la udhalilishaji, ili kuwapa hii elimu ya udhalilishaji, namna gani ya kujikinga na kuepukana na ili jambo la udhalilishaji. Hivyo basi tukaona ipo haja ya kushuka chini kuwapa elimu hawa ambao wanahusika zaidi na ili janga la udhalilishaji. Changamoto kubwa tunayokutana nayo ni uhaba wa fedha za kuendesha hii programu, kwa sababu programu tunaiendesha kwa pesa zetu sisi wenyewe mfukoni. Yani mfano nauli kutoa kwenda wapi na wapi, tunatoa wenyewe nauli kwenda madrasa mbalimbali kutoa hii elimu. Hivyo basi kama tungepata wadhamini wa kutudhamini kutokana na jambo ambalo tunalolifanya, nafikiri si baya, ni jambo zuri, kwa sababu tunaenda sambamba na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupigia vita swala zima la udhalilishaji. Hiyo ni changamoto ambayo tunakutana nayo. Malengo ambayo tumejiwekea kutokana na programu yetu hii kubwa ni kupunguza, ikiwezekana kumaliza zaidi swala zima la udhalilishaji. Hiyo ndio lengo letu kubwa, kwa sababu udhalilishaji ni janga ambalo linaleta madhara makubwa sana kwa vijana wa sasa hivi, hata wajaa, kwa sababu watoto wa sasa hivi manake ndio viongozi wa baadaye. Kwa hiyo lengo letu kuondosha hili jambo ili tupate vijana ambao watakuwa makini na kakamavu ili kuliendesha taifa letu. Mimi ni mwanafunzi wa kada ustawi wa jamii na nimejitolea katika kuendeleza hii programu ya kutoa elimu na ushauri kuhusiana na masuala mazima ya udhalilishaji. Nawapa ushauri na nawapa maoni wanafunzi wenzangu wa kada ustawi wa jamii wajitolee, kwa sababu kujitolea ndio kufanikiwa. Sawa, tunapojitolea sisi kwa ajili ya jamii, kutokana na kada yetu sisi na adili zaidi na jamii. Kwa hiyo tunapojitolea kuhusiana na jamii, manake tunatengeneza sisi wenyewe uzoefu kuhusiana na swala hili.
Mtazamaji, hii ni Madrasa Rawdhatul Janna. Natumai mpaka sasa umefaidika, umejifunza nini udhalilishaji, haki pamoja na wajibu wa mtoto. Na moja kwa moja tunaelekea kwa mwalimu, ana yepi hasa ya kutuambia.
Kwa jina naitwa Maalim Muhsin Isa Muhsin, ni msaidizi mwalimu mkuu wa Madrasa Rawdatul Janna.
inayopatikana katika eneo la Bububu Kisima Majongoo, wilaya Magharibi A katika mkoa wa Mjini Magharibi. Haya, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Allah kwanza Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha siku ya leo, lakini vile vile niwashukuru uongozi mzima wa ZUSWA kwa kutuona sisi, kwa sababu bila shaka madrasa ziko nyingi katika eneo letu la Bububu ama katika wilaya yetu na Unguja nzima kwa ujumla, lakini kwa jicho lenu la kutuona sisi madrasa Rawdatul Janna na kuja kutupa elimu hii, kwa kweli kwetu sisi ni jambo la faraja. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa madrasa, walimu wenzangu pamoja na wanafunzi, sisi kwetu sisi tunashukuru sana, na kwa kweli hatuna la kuwalipa isipokuwa Allah ndiye atakayewalipa kwa hii elimu kubwa ambayo mmekuja kuwapatia vijana wetu na sisi walimu kwa ujumla. Wito wangu kwanza kwa walimu, jambo la muhimu, wanatarehe wa historia wanatuambia kwamba jambo la mwanzo alilokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotakiwa kulingania watu, kwanza aliambiwa asome. Sura ya mwanzo kushushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Suratul Alaq, ambayo aya 5 za mwanzo alishushiwa Mtume, maudhui yake yote aliyozungumza pale ilikuwa anatakiwa Mtume asome. Kwa hiyo hebu tuangalie kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa asome ndipo aweze kufundisha na kuongoza watu, itakuwaje kwetu sisi? Kwa hiyo bila shaka kwa yoyote ambaye anataka achukue nafasi ya kufundisha watu, ya kuongoza watu, kwanza ni jambo la muhimu, kwanza hakikishe yeye mwenyewe amepata mafunzo, amepata elimu. Tuishukuru ofisi ya Mufti kupitia serikali yetu Mapinduzi ya Zanzibar, wameona hili na wakaanzisha fursa kuwapatia mafunzo walimu wa madrasa namna gani watakavyoweza kuendesha madrasa zao na kujiepusha na ile wimbi la udhalilishaji. Kwa hiyo niwaombe walimu wenzangu, kwa ambaye hajabahatika kupata nafasi hii achukue nafasi hii kwa ajili ya kutafuta haya mafunzo, kwa sababu kule atapata mielekezo na miongozo tofauti namna gani ya kuweza kuishi na wanafunzi, namna gani watakavyoweza kujikinga na masuala ya udhalilishaji. Ama kwa upande wa wanajamii vile vile, nirudie tena kama nilivyozungumza mwanzo kwamba Uislamu unatufahamisha na kutuelekeza namna gani ya kuwa na mapenzi baina yetu. Tuwahurumie wadogo zetu, tuwapende wadogo zetu. Kitendo cha kuwafanyia udhalilishaji, iwe wa kingono, iwe wa kiakili, iwe wa kimwili, hii peke yake inaonyesha kwamba huna huruma na wadogo zetu. Kwa hiyo tujitahidi tuwe na mapenzi na wadogo zetu. Inshallah tumuombe Allah atuondoshee janga hili, na kwa uwezo wake na rehema zake litakuwa ni historia katika miji yetu ya Zanzibar inshallah.
Mtazamaji wa Jai Online TV, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha madrasa. Nikumbushe kwamba leo tumetembelea madrasa Rawdatul Janna tukiwa sambamba na wanafunzi wa ZDU katika kada ya ustawi wa jamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini vile vile mtazamaji, ili tuepukane na swala zima la udhalilishaji, ni lazima tuondokane na muhali. Langu jina Zulfa Sultani Ali. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.